Dili la beki wakati wa zamani wa klabu ya Simba na ikipiga FAR Rabat ya Morocco Henock Inonga kutua Yanga limeibua mvutano mkali baada ya kutokea mgawanyiko kwa mabosi wa klabu hiyo, huku baadhi wakitaka asisajiliwe. Katika hoja mbili zinazovutana juu ya dili hilo, wanaosema asisajiliwe wanasisitiza kwa sasa hawataki kuona wanamsajili mchezaji ambaye amepita klabu ya Simba, huku wale waliopendekeza asajiliwe wanasimamia kwenye msimamo wao kwamba ni mchezaji mzuri atawasaidia. Hivi karibuni ilisemekana Yanga iko mbioni kufanya makubaliano na mkongomani huyo aliyewahi kuitumikia klabu ya Simba kabla ya kutimkia FAR Rabat ya Morocco aliko sasa. Baada ya kuwepo kwa taarifa hizo, ishu mpya ni kwamba mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika, huku wengine wakitaka usajili huo ufanyike na wengine wakigomea. Mtoa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga amesema kuwa baadhi ya mabosi wamechoka mazoea ya kuchukua wachezaji kutoka kwa wapinzani wetu wakubwa, wakati mastaa wengi wapo wengi tu. Lakini sababu nyingine kubwa ni kuwa mastaa hao wakitoa Yanga hawana makali kama wanavyozania. Hivyo ni bora kwa sasa kuangalia wachezaji kutoka sehemu nyingine na sio waliopita klabu ya Simba, kilisema chanzo hicho na kuongeza. Wanaopinga wanataka atafutwe beki mwingine, lakini sio Inonga, kwani anaweza kuja kufanya makosa, akitafsiriwa ni kwa sababu amewahi kucheza Simba, hivyo amekuja kutuhujumu. Kocha wa timu hiyo Miloud Hamdi aliweka wazi kuwa msimu ujao Yanga inahitaji beki, kiungo mkabaji, namba 10 na mshambuliaji wa mwisho. Lakini inadaiwa Yanga bado hawajasamehe kilichotokea kwa Inonga, kwani wakati anatua kwa mara ya kwanza nchini msimu 2021 2022 pamoja na Fiston Mayele wote walitakiwa kusaini Yanga, lakini yeye akatimkia Simba. Rekodi za Inonga kwa msimu huu zinaonyesha katika mechi za hivi karibuni amekuwa akikaa benchini, huku katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika akicheza mechi moja tu dhidi ya Pyramids kwa dakika 30. Wakati hayo yakiendelea, kumekuwa na kawaida ya wachezaji kuhama kutoka Simba kwenda Yanga na kinyume chake, huku wapo waliofanikiwa kufanya vizuri na wengine kufeli. Kwa miaka ya hivi karibuni Yanga ilifaidika na huduma ya Kelvin Yondani, Asmani Idi Chuji, Amisi Tambwe na sasa Israel Mwenda waliofanya vizuri Simba na kutoa Yanga wakiendeleza makali yao. Wachezaji waliowahi kupita Simba na kutoa Yanga kwa miaka ya hivi karibuni walioshindwa kucheza kwa kiwango kikubwa kama ilivyotarajiwa ni pamoja na Jean Baleke, Clatous Chama, Jonas Mkude na Augustine Okrah. Mlinzi wa kati Henock Inonga Baka, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alijiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea DC Motema Pembe. Kabla ya kujiunga na kikosi cha Simba, alikuwa ni mchezaji tegemeo wa kikosi cha kwanza cha Motema Pembe pamoja na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Varane aliungana na kina Joash Onyango, Pascal Wawa, Kennedy Juma na Ibrahim Ame kujenga ukuta imara wa timu yao katika idara ya ulinzi wa kati. Varane alikuwa mchezaji wa tano kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu huo baada ya Peter Banda, Yusufu Mhilu, Dunkani Nyoni na Pape Ousmane Sakho. Shirikisho la mpira wa miguu la DRC Congo wala halikukosea kumchagua Henock Inonga Baka Varane kuwa beki bora wa msimu uliopita kutokana na kiwango bora alichokuwa nacho katika mchezo wa dabi dhidi ya Simba. Miongoni mwa wachezaji waliokuwa katikati au katika kiwango bora alikuwa ni Henock Inonga Baka aliyefanya safu ya ulinzi ya timu hiyo kuwa salama muda wote. Alicheza kwa maelewano na Joash Onyango. Baada ya mechi hiyo kumalizika, Inonga alisema mara zote anapokwenda kucheza mechi kubwa kama ile ya Yanga huwa umakini unaongezeka zaidi pamoja na kujiandaa zaidi ili kuipigania timu. Ikumbukwe pia Inonga aliletwa nchini na Yanga ambao alimkatia tiketi ya ndege moja na Fiston Mayele, wote waje nchini kujiunga na Yanga msimu huo, lakini alipofika kwenye uwanja wa ndege wa Kinshasa aliwapotea na alikuja nchini siku mbili mbele kujiunga na Simba iliyomsajili kimafia. Kumkosa Inonga ilithibitika ni pigo kubwa kwa Yanga baada ya beki huyo kuupiga mpira mwingi akionekana kwa wengi kuwa ndiye nyota wa mchezo wa dabi hiyo iliyopigwa ya Kariakoo, akimtia mfukoni striker wa Yanga Mayele ambaye aliamua mechi iliyotangulia ya Ngao ya Jamii. Inonga alisikika akisema.
Anafanya yote hayo kwa ajili ya kuhakikisha timu ya Simba inafanya vizuri kwenye kila mechi ambayo atapata nafasi ya kucheza. Nashukuru sana kwa wote ambao wanatambua kazi ambayo niliifanya kwenye mechi ya Yanga, kuwazuia washambuliaji wao pamoja na kucheza vile wao wanapenda, alisema Inonga. Kocha wa zamani wa klabu ya Simba Pablo Franco alisikika akisema Inonga alicheza vizuri, lakini si vyema kumzuia mchezaji mmoja mmoja, sababu wachezaji wote kila mmoja kwa nafasi yake walifanya kazi kubwa. Na hii ni Sport Mtaa TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu. Mimi ni Elizabeth.